Naam, kuelekea mwisho mwa mwaka huu wa 2024 kumekuwa na matukio mbalimbali ya kusikitisha na ya kuhatarisha ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Matukio hayo ni kama vile ajali, mauaji na utekaji na vinginevyo ambavyo vimekuwa vikihatarisha maisha na vikitishia usalama wa raia wa nchi yetu ya Tanzania. Ukizingatia siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024, ikiwa imesalia siku moja tu tuweze kuifikia tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo ndiyo Christmas ya mwaka huu 2024. Tazama, imetokea ajali iliyohusisha lori pamoja na gari ya abiria maarufu kama Coaster. Ajali hiyo ambayo imehusisha vifo vya watu 7 na wengine 10 kujeruhiwa. Leo asubuhi majira ya saa 12 imetokea ajali iliyohusisha lori na Coaster. Ajali hiyo imetokea eneo la Michungwani, kata ya Segera, wilaya ya Handeni. Watu 7 wamepoteza maisha na 10 wamejeruhiwa vibaya mno, na kuendelea kusisitiza sana madereva kuwa makini na kuchukua tahadhari. Ajali hii sababu ni uzembe wa dereva kwa sababu ya kujirudia rudia kwa uzembe. Nimemwelekeza OCD atakayekiuka sheria za barabarani eneo la Handeni tutampandisha mahakamani na kuomba adhabu ya kifungo. Kumbuka maneno haya yamezungumzwa na Mheshimiwa DC au mkuu wa wilaya ya Handeni Alberto Msando. Kwa ambao mmekuwa mkipiga simu kusaidiwa madereva wenu wakikiuka sheria za barabarani, hata msisumbuke, hakuna msaada zaidi ya kukaa lock up kwa mujibu wa sheria na kupanda kizimbani. Ukifika kijiji cha Manga wilaya ya Handeni, ewe dereva, usipofuata sheria za usalama wa barabarani usitulaumu. Ajali nyingi zinaepukika. Na abiria, acheni kukaa kimya wakati dereva anaendesha hovyo. Aidha shuka, utarejeshewa nauli yako na toa taarifa kwa jeshi la polisi. Tudhibiti huu uzembe. Haya ni maneno ambayo yamezungumzwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Alberto Msando. Kumbuka kwamba nilikwisha kuambia mwanzo, kuelekea mwishoni mwa mwaka kawaida ni matukio ya kuhatarisha na ajali mbalimbali na matukio mengine ambayo yanatishia usalama wa raia pamoja na uhai wao huwa yanatokea. So tufanye nini kwa kupitia hili? Tunaweza kudhibiti vitu vingine na vingine. Tuzidi tu kumuomba Mungu kwamba azidi kutuepusha na haya majanga kama vile ajali, mauaji na utekaji, na tuweze kuendelea kuwa salama. Usalama wa nchi yetu ni usalama wa sisi raia. Tuiombe nchi yetu, tuwaombe viongozi wetu.